Wakati umesimama nikutajie tu ujumbe wangu wa Pasaka kwako. Amen.
My message, the cross to you.
Msalaba unatukumbusha kulipa gharama,
The cross reminds us to pay the cost.
kama ambavyo mwanzilishi wa imani yetu Yesu Kristo
As the author of our faith, Jesus Christ, agreed to pay the price
alikubali kulipa gharama kwa habari ya kutuokoa sisi.
about for saving us.
Hivyo na sisi tunapaswa kulipa gharama kwa habari ya ufalme wa Mungu.
So we are supposed to pay the price about the kingdom of God.
Kitabu cha Mathayo 16:24.
The book of Matthew chapter 16 verse 24.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, alafu anifuate.
At that time Jesus told his friends, if anyone want to follow me, let them deny themselves, take up their cross, and follow me.
Jambo la pili, msalaba ama kifo cha Yesu na kufufuka kwake
The second point, the cross or the death of Jesus and his resurrection,
kunatufundisha kuziheshimu kanuni za ufalme wa Mungu.
teaching us to observe the principles of God.
Kitabu cha Yohana 12:24.
The book of John chapter 12, verily, verily, I say unto you, the great a point of great wheat, if would not fall down and die, it abideth alone.
Amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
But if it dies, it bringeth forth much fruit.
Kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo na matokeo ya mavuno ambayo ni mazao ambayo ndio sisi, kunatufundisha kuheshimu kanuni,
The death of Jesus Christ and his resurrection and the result of the harvest, the result of harvest include us. It teaches us to observe the principle.
kwa sababu Yesu alipofika kwenye kifo hichi
Because when Jesus came to the cross,
ndio mahali ambapo alitaka aepushiwe msalaba.
it's a place that he wanted to be avoided.
Lakini nataka nikwambie, pamoja na kwamba Mungu alimpenda,
But I want to tell you, although God so loved him,
lakini hakumwepusha na msalaba.
but God did not make him to bypass the cross.
Nikukumbushe kama Mkristo, moja, kuendelea kulipa gharama.
I want to remind you as a Christian, one, to continue paying the price.
Mbili, kukumbuka kuishi maisha ya kanuni za ufalme wa Mungu.
Two, to live the life of principle, of kingdom of God.
Jambo la tatu, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ama msalaba kunatufundisha upendo upitao kawaida ya wanadamu.
The third point, the death and resurrection of Jesus, or the cross, teaching us love beyond measure.
Maandiko yanasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu
The Bible says, no one has greater love than this,
wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
of a person giving out his life for his friends.
Jaribu kufikiria, jaribu kufikiria.
Start to think about this. Think about this.
Yesu anatoa uhai, kitu cha pekee alichokuwa nacho.
Jesus is giving his own life, something very unique that he has, that it should teach you, you also to walk in the love of God.
Hii kufundishe nawe kutembea katika upendo wa Mungu. Kumbuka sifa za upendo.
Remember characteristics of love.
Upendo huvumilia.
Love is patient.
Upendo hautaki mambo yake.
Love does not like its own things.
Upendo haukosi kuwa na adabu.
Love does not lack honor.
Upendo hautakabali.
Love does not wish its own things.
So kila kitu ambacho unakiongoza kwenye maisha yako, kumbuka upendo wa Mungu kuongoze kwacho.
So everything that you lead in your life, remember the love of God.
Jambo la mwisho, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ama msalaba unatuonyesha nguvu ya msamaha.
The last point, the death and resurrection of Jesus, or the cross, is showing us the power of forgiveness.
Nguvu ya msamaha.
The power of forgiveness.
Pamoja na kufanyiwa mauzi yote
With all this kind of wickedness against Jesus, that Jesus suffered, with all the persecutions, he said, Father, forgive them, for they knoweth not what they do.
ambayo Yesu alifanyiwa, lakini angalia huyu ndugu anasema, Baba uwasamee kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawana mavazi yake.
They divided his clothes.
Wakati wanasikia haya maneno hawakuahirisha, wanasikia kabisa wasamee maana hawajui watendalo.
When they heard this word, they never postponed. They hear, forgive them because they know not what they do.
Wanasema wakagawana mavazi yake wakipiga kura.
They divided his clothes and casting a ballot.
Utaweza kugundua ni muhimu sana kutembea katika msamaha.
You can discover now, it's very important to walk in forgiveness.
Lakini inatuonyesha pia namna ambavyo Yesu Kristo hata msalabani aliweza kusamehe.
But it's also showing us the way Jesus Christ, even at the cross, he could forgive.
Anamsamehe yule mnyang'anyi.
He's forgiving that armed robber.
Anamwambia, sikiliza, amin nakwambia leo hii tutakuwa wote, tutakuwa
He's saying, listen, verily, verily, I say to you, tonight we shall also be with me, to me, in paradise.
pamoja nami peponi. Kumbuka kusamehe hata katika maumivu.
Remember to forgive, even at the time of pain.
Ndicho Yesu alichokifanya hapo.
This is what Jesus did.
Alisamehe hata katika maumivu.
He forgiven even at the point of pain.
Anasema leo hii pamoja naumia na wewe unaumia, lakini leo hii tutakuwa pamoja na wewe pale paradiso.
Say this today. Today, although I am paining, and you are also in pain, but today we shall be together in heaven.
Kwa hiyo kama kuna mtu hujamsamehe, msamehe.
So if you have not forgiven someone, forgive.
Wengine mmepita kwenye ndoa za mateso,
Some of you have gone through troubled marriages, troubled ministries.
huduma za mateso. Yamkini umepita moyo wako unauma na una kisasi kabisa.
Peradventure, your heart is pain and you have a vengeance.
Tangaza kusamehe.
Declare forgiveness.
Maana maandiko yanasema ukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yako aliye mbinguni atakusamehe wewe.
Because the Bible says, if you forgive people Their trespasses, and your Father in heaven will also forgive you.
Remember to forgive.
Kumbuka kusamehe.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wamenielewa vizuri haya mambo manne?
How many people understand these 4 points?
Umenielewa vizuri?
Do you understand? Do you understand?
Umenielewa vizuri? Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, asante kwa nguvu ya msalaba.
Lord Jesus, thank you for the power of the cross.
Sema tena, Bwana Yesu, asante kwa nguvu ya msalaba.
Lord Jesus, thank you for the power of the cross.
Katika jina la Yesu natangaza kuwasamehe wote walionikosea toka ndani ya moyo wangu, wale walionijeruhi, walioniumiza, na nikasema sitakaa kuwasamehe.
In the name of Jesus, I declare to forgive all who offended me from the depth of my heart, those who hurt me, those who hurt me. I will never forgive them.
Ninawaachilia, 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 ninawaachilia.
I release them. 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 I release them.
Yeyote aliyewahi nikosea, ninatangaza kumsamehe, natangaza kumwachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Whoever who I declare forgiveness. I declare to release them. By the name of Jesus. By the name of by the name of Jesus.
Ninawasamehe washirika wenzangu, ninasamehe familia yangu, baba yangu, mama yangu, rafiki zangu, mchungaji wangu, kwa jina la Yesu ninasamehe.
I forgive all my fellow members. I forgive my family, my father, my mother, my friends, my pastor. By the name of Jesus, I forgive.
Kama uko hapa unajua kuna mtu umembeba,
If you are here and you know you have carried someone and you feel that much pain, but now declare with a loud voice, I've forgiven you.
wengine utasikia uchungu sana, lakini tangaza kwa sauti kuu, nimekusamehe. Tangaza hapo hapo ulipo,
Declare where you are. With a loud voice, declare, I've forgiven you.
nimekusamehe, nimekusamehe, nimekusamehe.
I've forgiven you.
Wengine mmeumizwa kwenye mahusiano, wengine mmeumizwa kwenye ndoa, mmeumizwa kwenye huduma, mmeumizwa sehemu mbalimbali.
I have forgiven. Some of you are hurt in your relationship. Some of you are hurt in your marriages. You are hurt in the ministry. You are hurt in different places.
Tangaza kusamehe.
Declare announcement.
Hata unanifuatilia sehemu yoyote, samehe.
Announce now forgive. Wherever you are following me, declare forgiveness.
Tangaza kusamehe.
Announce to forgive.
Samehe huyo kijana, samehe huyo mchungaji, samehe huyo askofu, samehe, samehe.
Forgive that person. Forgive that pastor. Forgive that bishop. Forgive, forgive.
Thank you, my Jesus Christ.
Asante Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo sema amen.
In the mighty name of Jesus.